Haya mabadiliko makubwa ya uwekezaji mkubwa, ukarabati mkubwa wa uwanja huu yameanza baada ya maamuzi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais ya kuhamishia serikali makao makuu hapa Dodoma. Kwa hii ni moja ya mafanikio yanayotokana na yale maamuzi ya kuhamishia serikali Dodoma na makao makuu ya nchi Dodoma, uamuzi ambao umechukua muda mrefu na umekuja kutekelezwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mafanikio makubwa kwa sababu kwa ukarabati wa uwanja huu lakini pia kwa ujenzi wa uwanja mwingine mpya wa Msalato, maanako unaiambia Dodoma itakuwa na viwanja viwili vikubwa kikiwemo hiki ambacho kimekarabatiwa. Awamu ya kwanza walipoanza kukarabati uwanja huu ulikuwa na urefu wa mita 2000, wakaongeza mita 500, kwa ikawa 2500. Na ukarabati huu kwa taarifa tulizo nazo walitumia bilioni 11. Awamu ya pili inayofanyika sasa inaongeza kwenda mita 2750 na gharama zake ikiwemo hii parking ni bilioni 3.5. Lakini ili wafanye ule ukarabati wa mwanzo wa kuongeza mita 500 walilazimika kulipa fidia kwa nyumba zilizokuwepo hapa, na walilipa fidia kwa watu 135 ambao walitumia shilingi bilioni 9.329. Sasa hebu jumlisha 9.329 ongeza 3.5 ongeza bilioni 11, kwa uwanja huu umetumia sio chini ya bilioni 23.8 Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tunayo haki ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na hasa kumshukuru kwa uamuzi wake wa kutekeleza yale maamuzi yaliyotolewa mwaka 1973 ya kuhamishia serikali Dodoma. Ndio umeleta matunda haya. Na tulikuwa tunaongea na meneja, anasema hata idadi ya wasafiri sasa imeongezeka kutoka 10,000 miaka ya huko nyuma inakwenda mpaka 65, 95 sasa hivi kwa mwaka. Na ilikuja kidogo ilisimama kwa sababu ya corona. Tunadhani sasa hivi itaanza kupick up tena, itakuwa kubwa sana. Na hasa baada ya kukamilika hili eneo wanalofanya litaongeza idadi kwa sababu litaleta ndege kubwa ya abiria 150. Na unaweza kuongelea Airbus ya kwetu, lakini kuna za watu wengine nazo zitapata hiyo sifa ya kutua hapa. Kwa hiyo kibiashara Dodoma itakuwa live. Lakini ujenzi wa uwanja mkubwa wa Msalato ambao umekadiriwa kutumia dola milioni 330, lakini bado kuna fedha za fidia watakazolipwa wananchi. Kwa hiyo itatumika hela nyingi zaidi. Ule itakuwa na line mbili. Kutakuwa na njia ya kuruka na njia ya kutua. Maana yake nini? Maana kuna iambia Dodoma itakuwa live kwa masaa 24. Watu wataruka, watu watatua. Sasa haya ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tuna mradi wa upanuzi, tumeongeza mita 250 kwenye uwanja wa zamani ambao ulikuwa na kilomita 2.5. Kwa hiyo sasa zitakuwa kilomita 2 na mita 750. Kwa hiyo mradi huu ulianza mwezi wa 7, ingawa maandalizi yalianza nyuma kidogo, lakini kwa sababu ya mvua kulikuwa na ili eneo, ndio ili eneo lilikuwa na nyumba ambazo kulikuwa na vyoo vingi sana.
Mwezi wa 7 mwaka huu.
Kwa hiyo kulikuwa kumejaa maji. Kwa hiyo kuliinvolve kujaza mawe ili kuweza kupata sehemu ambayo ni ngumu. Mradi huu na bilioni 3 na milioni 506. Mkandarasi mpaka sasa amefikia 70%. Na kazi zilizokuwa zinafanyika ni hii runway mita 250, lakini kuna hii inaitwa turnpad, sehemu ambayo ndege ikishatua inageuzia, ambayo ina mita 50 kwa 70. Lakini pia kuna maegesho ambayo tutaenda kuona maegesho ya ndege, lakini pia tutakarabati turnpad ya upande ule wa kwanza, ule kule wa upande ule wa mwanzo kule.
Lakini lazima tumalize huku ili ndege zije huku alafu ndio na kule tuweze kukarabati.
Betha Bankwa, meneja wa kiwanja cha ndege cha Dodoma. Baada ya mradi huu kukamilika, tutakuwa na uwezo wa kuweza kuhandle ndege ya Airbus kutoka ndege ndogo kama Bombardier. Awali hapa tulikuwa tunaweza kuhudumia ndege za code 3 ambazo ni ndege kama Bombardier ambazo zina abiria kati ya 76 na 78, lakini baada ya hapo sasa, baada mradi ukishakamilika, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa kama Airbus ambayo ina uwezo wa kuhudumia abiria 150.